KIKAANGONI imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Habari ya uzima.
Yesu ni mwema, nashukuru.
Naona Yesu kweli anazidi kukulinda, unapendeza, unafanyeje?
Yesu ni mzuri kabisa.
Siri ni Yesu tu au kuna kitu kingine ambacho hatukifahamu cha ziada?
Ndio tu. Hapana. Yaani siko na siri yoyote zaidi ya Mungu ni mwema mwenyewe.
Na okay. Martha, tunakukumbuka wakati huo ambapo tumekufahamu wewe kupitia wimbo wako huo wa Usikate Tamaa. Wakati ule umeanza, yani wimbo ambao wengi naamini wengi walikufahamu sana ulikuwa ni huo Usikate Tamaa, na wakati huo naamini ulitoa pia albamu yake ya Usikate Tamaa. Tunaweza ukatukumbusha kidogo huduma yako kabla tujaingia kwenye maswali ya watu, wakati wengi wanapenda kufahamu huduma yako ilichipua vipi ndani yako hadi mpaka ukaanza kuimba, afu nyimbo zenyewe zikawa za Injili, kwa nini sio nyimbo za Bongo Flava? Tupe kidogo tu labda tukumbushe kidogo hapo.
Kwanza kabisa kitu najua ni kwamba kile kilichomjaa mtu ndicho kinamtoka. Sasa nikizungumzia kwa nini sikuimba Bongo Flava, kwa nini nilichagua kuimba Injili, hapana. Ina maana Injili ndio ilinijaa.
Yes.
Na kwa sababu Injili ndio ilijaa, ndio ilibidi hiyo itoke ifike kwa watu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia katika kuimba mwanzo wangu nashukuru Mungu kwa sababu jana ya mimi Martha si leo nilionayo.
Yes. Yes.
Ni kweli Mungu amefanya kazi kuhakikisha niko hivi saa hii.
Mm.
Nikizungumzia kuhusu kuimba,
Mm.
kuimba nimeanza nafikiri niko mdogo mdogo kidogo.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda tu kuimba, niimbe vizuri, sijui kama ndio wanaimbaje vizuri, lakini mimi nilikuwa napenda kuimba tangu kadogo dogo vile.
Yes.
Sikosi Sunday school, sikosi, niko mdogo lakini utanikuta kwenye kwaya za wakubwa, sikosi.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikizungumzia kuimba huko nimeanza.
Mm.
Sikuanza tu kwa sababu nataka kuwa mwimbaji binafsi, hapana. Na nimeimba pia praise kanisani, kwaya kanisani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anapotaka kumtambulisha mtu anampitisha mahali pengi ili aifikie ile kusudi Mungu ameweka.
Mm. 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 Wakati huo Usikate Tamaa ulifanya kama ni wimbo mmoja ukawa umetoka, lakini baadaye baada ya muda ukawa umeitoa album. Tunaamini ilikuwa ni albamu yako ya kwanza, lakini tunaamini wengi ni albamu yako ya kwanza. Kwani ulikuwa na albamu nyingine nyuma kabla ya hii?
Hapana.
Mm.
Kwanza wimbo wangu wa kwanza mimi kurekodi, wa kwanza ulionifundisha kuimba na kwanza hata kutunga wimbo wa kwanza nilianza, unaitwa Wewe ni Baba.
Mm. Mm. Yes. Eh.
Uko kwenye hii albamu ya kwanza.
Eh.
Huu wimbo niliuimba kwa sababu kwenye maisha yangu nikajua Mungu peke yake ni baba.
Mm. Mm.
Nilikuwa katika mazingira sina baba.
Yes.
Mimi babangu alifariki niko mdogo, niko na miaka kama 5 kama sikosei.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale mazingira tu yalinifanya nijue Mungu ndio baba wa mimi.
Mm. Mm.
Hiyo ikawa sababu ya mimi nikajisikia nitengeneze kawimbo nimuongelee yeye ni baba. Niko mdogo mdogo, nakumbuka niko mdogo kidogo, miaka kama 19 kama sikosei.
Eh. Mm. Okay.
Nataka kuelekea 20 hapo.
Mm.
Nikatengeneza huo kawimbo.
Mm.
Na wakati huo sina pesa, sina nini, umaskini tu umekaa hapo. Lakini Mungu alipofanya cha ajabu, nilipotengeneza hao kawimbo hako, basi watu wakaanza kunibariki.
Eh. Yes.
Ndio nikatengeneza nyimbo ya pili inaitwa Tusikate Tamaa.
Mm. Mm. Okay. Kwa nini hukuita Wewe ni Baba ukaita Tusikate Tamaa?
Na hiyo albamu sikuita Tusikate Tamaa wala Wewe ni Baba.
Mm.
Hiyo albamu inaitwa Kwa Msaada wa Mungu Tunashinda.
Okay. Kwa Tusikate Tamaa na Wewe ni Baba ziko ndani ya hiyo nanili.
Ni nyimbo tu ziko hapo ndani.
Okay. Kabla tujaenda kusoma maswali ya watu, pia ninapenda uniambie kidogo kwamba ulifanikiwa kuingiza kiasi gani kupitia albamu yako ya Kwa Msaada wa Mungu? Kwamba I mean kwamba ndio ulikuwa unatoka na wakati huo, maana tuna kwa ni miaka kadhaa sasa imepita tangu ile albamu yako ya kwanza na sasa hivi. Uliweza kufanikiwa kuingiza kiasi gani kwa albamu ya kwanza? Maana waga ni challenge nyingi kwa watu wengi pia.
Nikizungumzia sana niliingiza kiasi gani naweza nisiwe sahihi.
Mm.
Lakini kitu najua kuna hatua Mungu alinitoa. Yaani kuna mahali Mungu alinitoa kupitia ile albamu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siwezi zungumzia kwamba ni kiasi gani, naweza nisiwe na kumbukumbu, lakini Watu waelewe tu.
Mm. Mm.
Yaani baada ya ile Mungu Bwana akanifuta machozi, akanihamisha mahali pale nilikuwa, akaniweka mahali pengine.
Mm. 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 Mm.
Lakini siwezi zungumzia ilinipa kwa mimi wakati huo.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa ni bonge la surprise toka kwa Mungu. Kwa sababu haijalishi ilikuwa ni 100,000 au 1,000,000 au 2,000,000.
Mm. Mm.
Lakini kwa mimi kule nilitoka zilikuwa nyingi.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema hapa mtu mwingine akasema, ah, Martha anaongea nini?
Mm.
Wakati sisi tuna mabilioni ndani, kwa sababu kila level ya mtu inamfanya awe tajiri kulingana na mtu aliye chini yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana napenda kutumia lugha moja kwamba hata house girl nyumbani ni bosi kwa mtoto wa bosi.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Ah, kwa hiyo hutaki kutuambia kama kiasi kadhaa, labda useme makadirio.
Ila
Mm.
wakati natoa ile albamu ndio kipindi hicho bado hata zile tape, zile tape zile ndogo ndogo zile cassette zilikuwa bado ziko.
Mm. Yes, cassette, yeah. Yes.
Ehe, zilikuwa bado ziko. Alafu wakati natoa hiyo albamu hata hizi feki feki CD feki zilikuwa si
Sio nyingi, yes.
kweli. Niligonga kopi sana. Nakumbuka. Niligonga kopi sana.
So, yes.
Kwa sababu mimi kitu Mungu amenipa nina neema ya kuuza.
Mm. Mm. Mm.
Naweza nisizungumzike sana, lakini nikiachia kazi sokoni nina neema ya kazi inaenda.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nilivyoachia.
Mm.
Sasa nilivyokuwa naenda kutengeneza hapo kugonga muhuri, nashangaa wakiniita maboksi na maboksi.
Mm. Eh, eh.
Sasa hivi hivi ndio mimi nimeimba. Lakini nashukuru Mungu.
Unabaki unashangaa yani.
Hii nashangaa Yesu.
Mm. Yes.
Hizi hivi ni siku nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kwa yule muhindi pale mamu.
Yes.
Umoja Audio Visual, kipindi hicho anaitwa GMC kama sikosei.
Eh, eh. Mm.
Sasa nimeingia nimekuta amepanga box ziko ndefu, nashangaa.
Mm. Mm.
Hizi za nani? Wananiambia Martha, CD zako hizo tafuta watu wa kugongea.
Do.
Nikasema Yesu ni Ebeneza.
Yes. Mm.
Ndio.
Ukiangalia na mahali ulipotoka na pale ambapo ulikuwa umefikia.
Kwa pale mimi ilikuwa bonge la muujiza kwangu.
Okay. Yes. Tunaenda moja kwa moja kwenye maswali ya wananchi. Maswali ni mengi mengi, naona walikuwa wana hamu ya kukuuliza sana maswali mengi.
Ndio.
Huyu anaitwa Anderson Kiatanga wa Igunga Town, mkali wa Media TZ. Anasema mimi swali langu kwake napenda uimbaji wake kwanza. Naona sio swali la pili, akasema je, una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wengi.
Mm.
Wengi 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 ambao Mungu amenipa.
Mm.
Lakini mtoto ambaye nimemtoa tumboni kama tumboni ni mmoja.
Mm. Mm.
Lakini na watoto wengi, mwingine niko naye hapa, nimekuja naye katika hizi studio.
Mm.
Huyu ni mtoto ambaye naweza nikasema ni zaidi ya kumtoa tumboni, kwa sababu ni Mungu amenipa.
Okay. Okay. Yes. Na naona kama mnataka kufanana fanana.
Kabisa.
Huyu anaitwa Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania. Ana swali lake la kwanza ameuliza umeolewa?
Kabisa.
Okay.
Nisisitize zaidi. Siwezi kujibu tu kabisa nikaishia hapo. Mimi nimeolewa kabisa.
Eh, eh,
Ni mama. Yaani ni mama kabisa. Yaani tena mume wangu ni mtumishi wa Mungu kabisa.
mm.
Msisitizo.
Okay. Kwa hiyo wewe ni mama mchungaji.
Kabisa.
Mm.
Yaani mtu akija chachi kwangu mimi ni mama.
Mm.
Nikitoka pale ni Martha Mwaipaja.
Mm. Eh.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo una vibandiko viwili kwa wakati mmoja.
Yaani na vyote mimi naweza piga, na ubiri na ninaimba.
Yes. Oh. Kwa hiyo baraka juu ya baraka.
Kabisa, neema juu ya neema.
Anaitwa Ali Abedi Sindambahaga anasema anatokea Camp from Kawe TZ. Anasema ninaweza kumudu maisha yangu binafsi kutokana na jinsi nilivyojiandaa na kuelewa hali yangu binafsi, na kama kuna kuwepo na mambo mengine ya kimuujiza, kama anauza, je, kama nikiwa ndo mchungaji nitaishi kwa mategemeo ya dua zaidi ama?
Naweza nikawa sijamuelewa sana kwamba alikuwa anamaanisha nini, kwamba anategemea kwa, yani kwamba akiwa mchungaji ndo anategemea Mungu zaidi au
Yes. Mm. Yes, I mean, na swali lake ni kwamba unajua kwamba kuna zile imani kwamba labda watu ambao walikuwa washaonekana kwamba wameonekana kwamba mtu anaamini dini sana, labda anasahau kufanya vitu vingine, labda ana imani kwamba kila kitu kitakuja tu kwa sababu ana dini zaidi.
ana dini.
Yaani kwa hiyo ndo swali lake ni kwamba je, naweza nikaishi kwa dua tu?
Hapana, lakini naweza nikasema ndio na nikasema hapana.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kwa sababu Mungu yupo. Unaona kila kitu kiko duniani ni Mungu alisababisha kiwepo. Kila kitu kilichopo duniani ni Mungu amefanya nini?
Amesababisha kiwepo.
Amesababisha kiwepo. Kwa misingi gani? Kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu akamweka duniani, akampa akili, akampa nguvu na uwezo wa kutengeneza chochote.
Yes.
Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni mwanadamu kukaa katika msingi wa Mungu ili aifanye kazi ambayo Mungu alitaka aje aifanye duniani.
Amempa.
Kupitia hiyo, nikizungumzia kumtegemea Mungu, ina maana ni kwenye kila kitu. Watu duniani sasa hivi kila mtu ana Mungu wake. Watu wana miungu yao. Mwingine anakuambia Mungu hayupo, mwingine, kila mtu na anavyoongea na vile anaona. Lakini tukizungumzia kumwangalia Mungu, ina maana ni unauchukua ukubwa wa Mungu kwenye maisha na kwenye hii dunia. Ukimchukua hivyo, basi utagundua kwenye kila kitu. Hata kama ukiwa unatengeneza nini, chapati, unatengeneza andazi, bado Mungu atahusika, kwa sababu ni ufahamu Mungu aliweka ndani ya mtu ili aende.
Yes. Okay. Lakini swali lake alikuwa ameuliza kwamba labda ndio umezungumza vile, lakini kwamba kuna specific kwamba point kwamba je, mtu anaweza akaishi tu kwa kutegemea dua ama anapaswa afanye kitu kingine?
Ndio maana nikasemaje, dua inategemea mtu anaongelea nini. Huwezi ukasema mimi nategemea dua au naomba Mungu nimekaa. Si ndio?
Yes.
Maana hiyo kubwa. Kwamba siwezi nikasema naomba Yesu mimi anipe, Mungu atanipa, umekaa. Hapana, kwa sababu pia kuna maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Na kuna andiko pia linasema atabariki kazi ya mikono yetu. Ina maana omba Mungu na ukafanye kazi ili Mungu aachilie neema kwenye ile kazi. Ni hiyo tu.
Mtazamaji wa Kikaangoni, tuko na Martha Mwaipaja. Amevuma sana kwenye kama nilivyokuambia ile usikate tamaa. Kuna nyimbo pia unaiona kesho, nyimbo yake nyimbo ambayo ukiisikia wengi wanapenda kuiona kesho, kesho na kesho. Tuko naye hapa, endelea kutupia maswali yako mengi na mimi nitayasoma kama ifuatavyo. Tukiendelea na huyu jamaa anaitwa, sorry, jina lake gumu kwanza. Anaitwa Lugano Mwakatagi, anasema nakupenda sana dada yangu Martha Mwaipaja, lakini swali langu kwako ni kujua kama mziki wa Injili umekuletea mafanikio kwa upande wako.
Kweli mafanikio ni mengi tu. Nikisema muziki haujanipa mafanikio nitakuwa muongo, kwa sababu hapa nilipo Mungu amenipa neema pia ya kufahamika nchi nyingi tu.
Yes.
Umenielewa? Ina maana hiyo tu pia ni moja ya mafanikio. Unajua Mungu kukutangaza ina maana ni amekupa uteka, yani ni umeteka anga. Kwa hiyo kwa mimi siwezi taja kwamba sasa ili ni ujue nimefanikiwa, nimepata gari, nimepata nini, lakini mimi nimefanikiwa sana. Ndio maana unaona hata kipindi kile nilikuwa mwembamba mwembamba, sasa hizi nimenenepa nenepa.
Kwa hiyo kupata mwili pia ni moja ya mafanikio yani.
Ndio. Ni mafanikio kabisa. Kwa sababu yamkini vile vitu nakula kula kidogo vinasababisha.
Vinasababisha mwili unakuwa na afya. Kwa hiyo tukiongelea labda katika swala la mafanikio, nitakuuliza tu maswali ambayo ni haraka haraka kwamba muziki wako umekuwezesha labda umeweza kumiliki gari.
Yeah.
Kwa kupitia huduma hiyo ya muziki ambayo unayo, labda umekuwezesha kuweza kujenga nyumba.
Yeah.
Yes. Na labda kuna kitu gani kingine cha ziada labda?
Vitu vingi vingi ambavyo siwezi nikaongea. Kama gari, mimi gari yangu ya kwanza nimenunua na miaka 21. Nilipotoa tu ya albamu pap. Siku nanunua gari nikashangaa. Kwani ni mimi? Lakini nikashangaa kwa ule umri, alafu nilikuwa bado sijaolewa.
Yes.
Sasa nikajikuta Mungu amenitoa hatua, kanipeleka hatua. Kwa hiyo nikizungumzia, ndio maana sitaki kuzungumzia mambo ya magari kwa sababu ni vitu ambavyo mpaka saa hii nimemiliki mengi mengi hapo.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya Mungu mwenyewe.
Okay. Anaitwa Frenki Sekeleu anasema nyimbo zako ni nzuri sana, zinafundisha sana dada yangu, lakini nataka kujua mashairi unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Mimi sijawahi andikiwa nyimbo. Sijawahi tangu nimeanza. Alafu mimi nilivyo huwa siandiki wimbo kwamba naandika. Mimi nikisha Mungu akisha ni connect tu na message fulani niimbe.
Hayo mengine huwa yanakuja nikiwa hapo studio huku naimba.
Mm.
Lakini sijawahi kabisa. Hata albamu zangu zote kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mm. Okay. Huyu anaitwa Mani Laga anasema kwa nini nyimbo zako nyingi ni za huzuni sana au umepitia sana maisha ya majaribu?
Kitu cha kwanza,
Mm.
mimi ni kweli watu wengi wanajua mimi nina nyimbo za huzuni.
Mm.
Lakini mimi kitu cha kwanza watu watakaopenda waanze kunifuatilia kwa upya watagundua sauti yangu tu iko ya aina fulani ambayo hata nikiimba wimbo wa kusema na kusifu bado italeta kama hivyo tu.
Mm. Mm. Ya huzuni huzuni. Huzuni huzuni.
Sasa hiyo imeleta kuona watu Martha ni mtu wa huzuni kwa sababu ya ile sauti yangu, toni yangu iko hivyo.
Eh. Mm. Mm.
Lakini watu wakisikiza sana nyimbo zangu nyingi za tumaini.
Okay.
Nyimbo zangu nyingi zenye tumaini.
Kutia faraja.
Yaani mtu ambaye amechoka, unajua kuna nyimbo mtu unamfanya aliye na asione jibu.
Mm. Mm.
Lakini mimi nina nyimbo ambazo zinainua mtu, zinamsogeza mahali.
Mm.
Kwa mfano ukizungumzia Naona Kesho, huwezi ukasema ni wimbo wa huzuni, ni wimbo wa tumaini.
Mm. Mm.
Yaani inamuonesha mtu kuna kesho.
Mm. Anaitwa Selvin Kane anasema una sauti nzuri, nyimbo zako ni faraja tosha. Anaitwa EGM wa Kitaa anasema je, ni kipindi gani kibaya ambacho hutakisahau katika maisha yako?
Kipindi kibaya ambacho sitakisahau ni kipindi dadangu alifariki. Unajua mimi babangu alifariki niko mdogo. Siku alifariki dadangu wa kwanza. Siku nakumbuka siku hiyo, wakati huo tuko na maisha magumu sana na mama yetu.
Mm.
Siku amefariki huyu dada na yeye ndo alishakuwa mkubwa.
Mm.
Nakumbuka siku tulienda kuzika nyumbani. Tulienda kuzika nyumbani kwetu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu.
Mm.
Nakumbuka kuna wale ndugu zetu, kuna maneno waliyaongea yalijeruhi sana moyo.
Mm.
Na sijui ilikuwa ni nini, lakini Mungu alikuwa ananifundisha kwamba mwanadamu ni mwanadamu. Hiyo tu.
Kwa hiyo yale maneno yaliyozungumzwa ndo ambayo
Maneno yaliyozungumzwa, alafu wakati huo nikatazama ile huzuni mamangu alikuwa nayo.
Mm.
Nilimwangalia kwa jicho la ndani kabisa. Mpaka ilifika hatua alianza kuwa kama kichaa fulani, lakini ashukuriwe Mungu akamkomboa hapo.
Mm.
Sasa ni kipindi sisahau. Kiko tu hapo nasema hivi, Mungu kwa nini lakini?
Kwa nini walisema maneno yale?
Kwa nini?
Mm.
Lakini ni hivyo tu, kwa sababu ndio tuko wanadamu, huwezi ukasema nimesahau basi na akili yote ipumbazike kwamba lipo lipo.
Yes. Mm.
Lakini ni kipindi ambacho yani kipo na kijua na kilitokea na kilinijeruhi sana.
Na baada ya labda kwa mfano baada ya kutokea kitu kama hicho ambacho kikakujeruhi, baada ya kuvuka ile hali ambapo upo sasa katika hali nyingine, wale watu vipi?
Wale watu,
Mm.
kuna mmoja alinitafuta akaniomba msamaha, ambao ni ndugu zangu kabisa upande wa mama, wa baba.
Mm. Mm. Mm.
Tafuta mmoja akaniambia nisamee. Nikamwambia kwa nini nikusamee? Nilifanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia wewe nimekusamee. Kwa sababu watu wengi hawajui msamaha ni nini.
Yes.
Wanafikiri msamaha ni kusema nimemsamehe.
Mm.
Msamaha ili ufike lazima wote wawili kuwe na connection ya kusamehewa na kusamehe.
Mm. Mm.
Saizi imeisha.
Lakini huyo mmoja, wale wengine bado. Mm.
Imeisha.
Mm.
Ukishaona tu katika kundi kubwa mmoja akaelewa kile kilikuwa ni kosa, imeisha.
Yes. Mm. Okay. Na mbali na hilo, kitu gani kingine ambacho ni cha huzuni hutoweza kukisahau kingine?
Mimi sijui hivi sasa hivi ambavyo vipo tu vya kulala njaa labda vile.
Mm. Martha, umewahi kulala njaa?
Sana.
Eh?
Ai, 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 ai. Sijui kwamba ninaweza anzia wapi, lakini maisha ya Martha, hata anayenitazama, maisha ya Martha yote, mimi Martha ni ushuhuda.
Mm. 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 Mm.
Yaani hatua yangu yoyote ni Mungu amepigana kuhakikisha niko.
Mm.
Lakini nikizungumzia njaa, karibia kila siku tu.
Mm. Pengine mnalala njaa basi mnasema mnafunga.
Hamna kufunga, uongo.
Mm.
Hamna kufunga.
Mm.
Nikizungumzia labda kati ya waimbaji waliopita, walioelewa hukumu wa maisha.
Mm.
Kwenye maisha yangu
Yes.
napenda kuwa kawaida sana kwa sababu Mungu amenifundisha vitu vingi.
Mm. Mm.
Vingi sana kuhusu maisha yangu. Ai, lakini nakwambia hivi, Martha huyu anayeimba saa hii, yale amepitia ni magumu.
Mm. Mm.
Sione nikasema tusikate tamaa.
Mm.
Wakati ule narekodi ule wimbo nakumbuka nilala studio siku 3. Producer ananipita tu maana sina hata pesa. Siku 3 hiyo nikitoka nje naenda kunywa juisi, sijui kajuisi ka kipindi hicho kuna juisi zile za kufunga hivi.
Mm. Yes.
Katoka hapo nikanywa nikarudi. Producer ananiangalia tu naye anataka nini?
Mm.
Lakini baadaye akaona tu anirekodi hivyo hivyo. Lakini katika kunirekodi hivyo hivyo Bwana akafanya mambo.
Eh.
Maana unajua kuna dhiki unapitia, hata yule akukufanyia kazi anakukera, yani unamkera.
Uh-huh.
Yani unaona tu huyu ananichosha.
Uh-huh.
Lakini ashukuriwe Mungu si mtu.
Eh.
Nikapiga hiyo tusikate tamaa. Na nilipopiga tu toke hapo Mungu akabadilisha.
Mm. Mm-hmm. Step by step.
Hey. Ay, ay, ay.
Juu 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 juu.
Yesu ni inategemea sasa juu. Siwezi nikasema juu kwa sababu kila mtu anatumika kwa level ya kwake.
Eh. Eh. Yes. Mm.
Siwezi nikasema juu, hapana.
Mm.
Ninakuwa ni kosa kwa sababu pale ulipo ukifanya kwa ubora ndio juu yako.
Mm.
Kwa hiyo hapa nilipo kwangu ni juu.
Mm.
Yaani hata Mungu akisema sikuinui zaidi na kuacha hapo, nasema tu asante.
Mm.
Maana kuna mtu anatamani hata hapa niko.
Mm. Okay. Mtazamaji wa Kikaangoni, tuko na mama mchungaji. Yaani nimesema pia kwa sababu hiyo mama mchungaji ni kipaji chake kingine tena. Unajua kuwa mama mchungaji naye ni kazi ya ziada, maana lazima uchunge kondoo, uwachunge wale unaamini mchunge mchungaji kondoo.
Kondoo.
Kwa hiyo vipi hali ya maisha yako ya mama mchungaji na uimbaji na kondoo wale? Na unajua pia kwa sababu unapokuwa unaimba na unapokuwa unakuwa mama mchungaji, naamini ni vitu viwili tofauti. Vipi changamoto yake?
Kwanza mimi kitu cha kwanza nimemshukuru Mungu ni Mungu kunipa mchungaji.
Mm. Mm?
Yaani Mungu kunipa yule baba pale pastor.
Eh.
Yaani Mungu nashukuru kwa sababu
Eh.
kuna vitu vingi sivifanyi kwa sababu ya msaada wa yule baba.
Mm. Mm.
Mume wangu ni baraka kwangu.
Mm.
Sana, ni baraka kwangu.
Mm.
Kuna mazingira mimi unaweza usinipate kabisa na ukasema Martha yuko.
Mm.
Lakini kuwepo kwa yule baba maishani mwangu ndio sababu ya mimi kwenda.
Eh. Yes.
Kuna mtu mmoja nilipoolewa tu, maana niliolewa nilivyoimba ile albamu ya kwanza.
Mm. Eh.
Kaniambia, Martha, kweli wewe utaendeleaga kuimba wewe?
Mm.
Na albamu zako zikawa nzuri bado kweli?
Mm.
Maana watu wamezoea mtu labda ukiolewa ndio.
Mm.
Lakini huyu baba, angalia, tangu amenioa sijarudi nyuma.
Mm.
Nimeenda.
Mm.
Na kuhusu kanisa mimi naweza vyote. Pale ninapokuwepo nafanya huduma ya kanisani kwangu.
Mm. Mm.
Nafanya huduma kabisa.
Mm.
Na hata ukija pale utagundua mimi ukinikuta pale ni mwingine, si huyu hapa.
Kwa hiyo unanipa neno kabisa pale, unaniombea pale, kama kuna vimapepo mapepo kule.
Yesu ni mwema.
Ah, eh.
Kwa hiyo nikizungumzia kwenye huduma ya mimi na kuwa kama mama, mimi kitu cha kwanza ina maana mimi ni mama wa mume wangu.
Mm. Mm.
Cha kwanza kitu Mungu anataka niishi nacho na ninachoishi nacho ni kulinda mume wangu.
Mm. Mm.
Ina maana nikilinda mume wangu kanisa zima limepona.
Mm. Mm. Okay. Naona pia moja kwa moja tunapewa na neno wakati tukiendelea na Kikaangoni. Inabidi mtazamaji wa Kikaangoni uendelee kuvumilia, maana huyo ndio Martha. Anakupa injili na anakupa burudani.
Bila hiyo hatuendi.
Okay. Huyu ameongea kitu kimoja, anaitwa Utenga Geshan, anasema watumishi wa Mungu walikuwepo zamani za kale, sio siku hizi. Wanakunywa maji, mawigi, makeup, wanaimba utumbo tu, wanavaa vimini. Yeye anazungumziaje hilo?
Sasa yani watumishi ni zamani.
Kwa mujibu wake.
Sasa hivi sisi wote hapa kwamba
Amesema wanakunywa maji, wanavaa mawigi, makeup, wanaimba utumbo tu, wanavaa vimini. Yeah, akasema unazungumziaje?
Injili ni pana. Mimi naweza nikaizungumzia kidogo tu. Injili ni pana. Na injili ni mapokeo. Yaani vile unaipokea injili. Mwanzo tuliipokea injili kwamba yani upake mafuta ya mgando tu. Uvae sketi linafika huku. Ndio injili. Na nafikiri hiyo injili pia ilienda, nisemeje, ilienda kulingana na nchi na sehemu. Kwa sababu kuna nchi sasa hivi yani hivyo vitu ndio vitu hawazaki tangu zamani. Na wako na injili na wameokoka. Hata tukizungumzia injili naweza nikaisema unazungumzia katika nchi gani? Labda katika mapokeo ya nchi gani? Labda kama anazungumzia, labda mzungumzie kwamba wokovu wa Tanzania au injili ya Tanzania zamani ilikuwa hivi. Umeona? Lakini sasa mimi ninachokiona kila kitu ni vile unakipokea.
Yes.
Na vile umekikubali. Wakati ule injili ilipokelewa vile na ikaenda hivyo na ikawa ni sahihi. Na sasa hivi injili imepokelewa hivi. Ndivyo inaenda inakuwa ni nini? Sahihi. Kwa hiyo mimi naweza nikajibu tu kwa ufupi ni namna hii.
Swala la upi msimamo wako kuhusiana na mtu aliyeokoka, mwanamke aliyeokoka kuvaa suruali?
Kuhusu suruali siwezi kuiongelea sana kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu amekipokea kwa akili ile Mungu amempa. Siwezi nikasema ni nzuri au ni mbaya, nitakuwa niko vibaya. Ila vile mwingine alilelewa akaambiwa suruali ni dhambi, aendelee. Umenielewa? Aendelee kwa sababu kile kilichomjaa ndicho kinachosema naye. Ndicho kinachosema naye. Sasa hizi nikianza kusema suruali ni mbaya au suruali ni nzuri, nitakuwa sio. Lakini kwa mimi kama mimi, asiyevaa usivai kabisa tena, usitamani hata kidogo. Na unayevaa vaa. Maana kile ulichokipokea ndicho unakiishi.
Umesema swala la kulelewa. Wewe umelelewa katika kuvaa suruali au kutokuvaa suruali? Tunataka mtazamo wako wewe, msimamo wako.
Mimi kama mimi, kitu cha kwanza, maisha yangu halisi huwa siko kwenye kujaji vitu fulani. Yaani kuna vitu mimi huwa sivitazame katika kuvijaji. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajaji sana vya mwilini ukaacha vya rohoni. Kwa hiyo hivyo ndivyo Martha niko. Lakini mimi kama mimi pia si mvaaji wa suruali hivyo. Lakini sisemi ni dhambi, hapana. Yaani mimi mwenyewe tu sio kwamba ni mtu ambaye sasa nikiongea hivi mtu kwa sababu anavaa, hapana. Hapana, mimi mwenyewe si mtu mpenzi. Sasa naweza nikaongelea kwa sababu mimi sipendi na si kwa sababu ya injili, hapana. Kwa siwezi, ndio maana nikasema kila kitu vile umekipokea ndivyo kinaenda. Lakini mimi nguo sivai ndefu hadi huku. Umenielewa? Lakini unaona sasa tukija hapo, mimi mwenyewe pia nguo sivai ndefu kwamba sasa wokovu wangu ili ujulikane nivae mpaka kule chini, hapana. Ndio maana nikasema kila kitu vile mtu anataka kuishi. Mengine ni maisha tu ambayo hayana kifungo hivyo kwa mtu.
Okay. Swala la suruali, Biblia inasema vipi kuhusiana na suruali?
Biblia imezungumzia usivae vazi limpasalo nini?
Mwanaume.
Mwanaume, si ndio? Sasa nikija kuuliza vizuri naweza nisipate jibu sahihi ambalo linaweza liwasaidie watu kwa saa hii, kwa sababu mtu mwingine ataniuliza ni lipi. Zamani zilivaliwa kanzu. Umenielewa vizuri? Kuna nchi saa hii hawavai suruali, wanavaa kanzu. Kanzu ambayo inawakilisha gauni. Sasa ndio maana nikasema kwa wakati kama huu siwezi nikapembua zaidi nikasema hivi vazi limpasalo mwanaume ni hili. Sasa sitajua. Kwa hiyo tutawaachia wataalamu wanaoweza.
Nakumbuka tulikuwa na KIKAANGONI na Christina Shusho, swala la kuvaa suruali, yeye msimamo wake ni kwamba sio dhambi. Akwambia yeye pia ni mvaaji wa suruali kwa sababu yeye kwa onavyo yeye kuvaa suruali sio dhambi.
Naye ni mama mchungaji kama wewe, kwa mujibu wake ni mama mchungaji kama wewe. Tukamuuliza hilo swali akatuambia sio dhambi, kwa hiyo ambaye anaweza kuvaa suruali na avae suruali. Lakini sasa kwa mujibu wa kwako wewe inaonekana unashindwa kuelewa yapi hasa mavazi yampasayo mwanamume na yapi hasa mavazi yampasayo mwanamke.
Kwa sababu gani? Mimi pia nimetembea nchi nyingi kidogo. Mungu amenipeleka kwenye nchi nyingi nyingi kidogo. Nimekutana na mazingira tofauti na Tanzania. Yaani ukishaingia tu nchi ya watu pap, si Tanzania sema. Sasa kitu nimejifunza ndio ile mwanzo nikasema mapokeo. Mapokeo ndio huwa yanaleta jibu sahihi. Huku mtu ataingia kanisani chache utamtolea macho, utamshangaa. Lakini wenzetu huku unakuta mhubiri kavaa. Na hamna hata mtu anauliza. Ndio maana nikasema naweza nisiwe na jibu sahihi. Umenielewa? Nisiwe na jibu sahihi la kujibu kwamba huyu nikamwambia hivi na huyu nikamwambia hivi. Lakini mimi mwenyewe si kwamba eti ni mimi najisemea mimi kwamba mimi si mvaaji, kwamba sasa basi nikikaa mimi ni suruali. Lakini si kwa namna ya dhambi. Si kwa namna ya dhambi, kwa sababu mimi pia nina watoto wangu ambao wanavaa. Ingekuwa ni dhambi ina maana ningekuwa
Unacharaza kidogo. Wanaonyesha ishara ya kumcharaza kidogo.
Kwa hiyo ndo nikasemaje, vile mtu anaishi ni vile mtu kaona. Sasa Biblia ilivyo haijafafanua ni lipi. Umenielewa? Hapo sasa ndio maana nikasema wataalamu wa kufafanua akija watafafanua vizuri.
Okay, mtazamaji wa Kikangoni, tuko na Martha bado, endelea kutupia maswali yako. Yeye anakwambia hawezi kujaji kuhusiana na suruali kwa sababu pia amesema hajui vazi sahihi hasa lilikuwa ni lipi.
Siwezi. Tangu
Tangu huko kale. Ehe. Kwa hiyo tukiendelea, ila anapenda kukumbusha kwamba Vodacom sasa hivi wako na ofa yao nzuri sana ya mitandao ya kijamii. Walikuwa wanakupa ofa bure ya Facebook na WhatsApp na mingine ukinunua kifurushi. Lakini sasa hivi mpya zaidi ni kwamba ukinunua kifurushi chochote cha shilingi 1000 Martha, unapata Instagram free kabisa. Yaani unaweza ukatumia Instagram free kwa kununua kifurushi chochote cha shilingi 1000. Na kubwa zaidi ni kwamba ukinunua pindua pindua unapata hadi video. Unajua ukiwa live Facebook, yaani ni Instagram live video hapa unapata yani kifurushi yani kile bure. Yaani kwa zile MB zako ulizokuwa umenunua zinaweza kutumika kwa mambo mengine. Yaani lakini unakuwa unapata free pale Instagram nini ukiwa unajua naona huko Instagram yako ile. Sijakuonaga ukiendaga live pale. Sasa habari njema ni kwamba ukinunua pindua pindua inakupa vitu vyote hivyo.
Amen. Asante.
Vodacom inakwambia yajayo yanafurahisha zaidi.
Sawa sawa.
Tunaendelea na maswali mtazamaji ya Kikangoni. Martha, unaweza kuchana?
Kuchana nini? Kuimba rap, kulap.
Rap. Maana hiyo lazima tudoe, kwani rap ni tatizo kwenye gospel?
Si shida. Ila sijui. Siwezi yani.
Wewe.
Sijui tu. Wewe fikiria mimi na
Hebu unaweza jaribu, hebu tuone ujaribu hapo kama uone kama tujaribishe hapo. Tuone hapo watazamaji ndio wajaji kwamba watuambie Martha vipi anaweza siku nyingine katika nyimbo zake albamu yake inayokuja akaamua kuimba wimbo mmoja akachana kule ndani.
Siwezi kulapu eti. Jamani wapenzi.
Kabisa.
Siwezi, sijui kulapu. Sijui kulapu mimi.
Huyu anaitwa Musa Ramadhani anasema baada ya kuimba tenzi za rohoni watu walisema ni dalili ya kuishiwa fikra mpya za kuandika mpaka ukaanza kuimba vitu ambavyo haviko. Hii uliupokeaje? Maana umetoa nyimbo kama 3, 4, sijui 2 za tenzi za rohoni. Maana watu wakahisi sasa umeishiwa.
Kitu cha kwanza, unajua hata kama mtu unaishiwa huwezi ishiwa hivyo. Ukatoa nyimbo zote ni tenzi. Ina maana kuishiwa ili upime mtu aliyeishiwa, ina maana mtu angesikia nyimbo nilizotunga. Alafu zikawa level ya chini ndo angesema huyu Martha saizi. Sasa zile ni tenzi tu ambazo ni nyimbo za vitabuni.
Ameishiwa.
Siwezi, ila mimi napenda tenzi. Mimi mwenyewe tu nikasema natengeneza tenzi yangu ambayo ununue asinunue mtu mwenyewe, ninapenda. Ni albamu nzima ile, ila niko naifanyia video ambayo nimeplani tu wakati natoa albamu yangu mpya nitoe na video ya tenzi za rohoni.
Huoni utawachanganya watu?
Mimi siko kwenye kuchanganya, mimi niko kwenye kufanya kile nasikia ndani. Mimi tenzi nazipenda na watu wengi wananipigia simu wanahitaji hizo tenzi. Napata simu za wengi. Napata hizo ni nyimbo za, tuseme ni nyimbo za dini ambazo kila Mkristo anazijua. Ambapo yani nimetamani tu niimbe na Wakristo wote wanaojua hizo nyimbo. Lakini albamu kama ya kwangu sasa hivi wataisikia tu na watajua hiki kitu.
Inakuja lini?
Hii albamu mwezi ujao nafikiri. Lakini mpaka kufikia Ijumaa hii. Ijumaa hii hapa. Au Jumamosi wataanza kusikia nyimbo. Wataanza kusikia hata moja. Akishasikia hiyo ndo aseme Martha. Martha sasa hayupo.
Maana watu wanahisi baada ya kutunga zile tenzi umeishiwa sasa mashairi.
Tenzi. Hapana, Mungu aliyenipa ile ya mwanzo, ya pili, ya tatu, atanipa na ya nne.
Okay.
Mimi ni Martha yule yule. Na nimetaka watu wengi walistuka wakafikiri hivi ndio albamu mpya Martha katoa. Hapana.
Yeah, ile ya tenzi, yes.
Wakafikiri ndio albamu mpya. Hapana, albamu mpya inakuja. Na hiyo albamu inaitwa Mbingu Zimefunguka.
Mbingu zimefunguka. Hii ulikuwa yani hapo naona kaa unaweza kutupa kionjo kidogo yani. Maana wimbo kama kesho kesho kutwa unaweza kutoka, tupe basi japo kionjo kidogo.
Sitatoa huo wimbo, ila wimbo ambao unataka uanze kusikika, ambao utaanza kusikika kati ya Ijumaa, Jumamosi hapa, unaitwa Sipiganagi Mwenyewe.
Tupe kionjo. Kionjo tu Martha. Tazamaji KIKAANGONI, Martha anatubania kionjo tu kidogo. Mi nitakuwa napokea hapa tafadhali.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Hiyo tu. Watu wanasikia ikitoka.
Watu wataisikia ikitoka. Okay. Hiyo albamu yako ni ya ngapi ambayo unatarajia kuitoa?
Ni albamu ya 4.
Ya kwanza ni
Ndio hiyo yenye nyimbo Tusikate Tamaa, inaitwa Kwa Msaada wa Mungu.
Kwa Msaada wa Mungu.
Ya pili inaitwa Ombi Langu kwa Mungu. Ya tatu inaitwa Naiona Kesho.
Tatu, Naiona Kesho.
Ya nne inaitwa Mbingu Zimefunguka.
Mbingu Zimefunguka. Kwa nini kwa hiyo waga kuna wimbo ndani humo kutakuwepo kuna wimbo unaitwa Mbingu Zimefunguka. Waga nini unaangalia hasa kuchagua majina ya albamu zako?
Ni swali zuri. Kitu pekee huwa naangalia, unaona nataka kuachia wimbo unasema Sipigani Mwenyewe. Lakini albamu yangu itaitwa Mbingu Zimefunguka.
Mbingu Zimefunguka.
Ni swali zuri kwa sababu mimi huwa siiti nyimbo kwa sababu hii ndio imehiti au hii haijahiti.
Yes.
Ila huwa naangalia connection ya mimi na Mungu.
Okay.
Napenda sana kwenye kazi zangu nitangulize Mungu. Napenda hiyo. Yaani mimi Martha nitambulike kwamba ni mtu ambaye nina majina ya aina fulani. Siwezi nikaita albamu yangu Sipiganagi Mwenyewe. Siwezi. Ni sawasawa na hii nyimbo albamu yangu nyingine ningeweza ita hata Nifundishe Kunyamaza. Lakini sikuita hivyo, nikasema Naiona Kesho.
Kesho.
Hiyo tu wanaangalia kwamba kwenye albamu yangu namwakilisha vipi Mungu. Hiyo tu.
Mtazamaji, Martha ameizungumzia Naiona Kesho. Naamini katika promo zetu ambazo tumezifanya umesikia ile nyimbo yake Naiona Kesho.
Kesho.
Sasa hapa naomba atukumbushe kidogo alafu tutautazama huo wimbo. Wimbo Naiona Kesho, kwa nini Naiona Kesho?
Naiona Kesho. Sababu ilifanya nitengeneze wimbo nasema Naona Kesho. Kwa sababu hakutakuwa kesho bila leo. Ina maana kuna leo. Na unaposema naiona kesho iliyo njema, ina maana leo ni mbaya.
Yes.
Hiyo tu ikasababisha nitengeneze wimbo wa aina hiyo. Nikasema Yesu, naona kesho. Ndio maana kuna maneno pale ndani nikaimba yanasema sipiganagi mwenyewe. Nikasema kuna maneno nikasema sitaki kuitazama leo yangu.
Leo.
Sitaki kuitazama leo yangu. Mwenzenu, leo yangu ninalia. Ina maana niliposema naona kesho njema, ina maana leo ni mbaya kwangu. Ehe.
Ndio maana nikatengeneza kawimbo naona kesho.
Kwa ni kweli leo yako ni mbaya.
Ubaya uko kwenye kila level ya mtu.
Mm. Mm.
Yaani yale napitia mimi wewe huna.
Mm.
Yale unapitia wewe mimi sina.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna mwingine anaweza akawa na kila kitu lakini mtoto hana.
Mm.
Ukamwona tu yeye maisha yake ni mazuri lakini bado ni mbaya kwa sababu kuna kitu labda hakijakaa sawa.
Anapitia. Mm.
Ndio maana nikasema naona kesho.
Wewe jambo gani hasa unalipitia baya?
Mimi kwa saa hii nakutana na zile changamoto ambazo ni kawaida.
Mm. Mm.
Ukiwa duniani Mungu hawezi akakuacha uwe Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Mungu anakuacha uwe mtu ambaye amekuumba na mwili ulio dhaifu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika kuendesha maisha ya kibinadamu, yani hiyo haikwepeki.
Mm.
Ndio maana kuna mahali tukaambiwa duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Mm. Mm.
Na maana Mungu mwenyewe anaelewa duniani kuna nini? Kuna taabu.
Kuna dhiki. Mm.
Kwa hiyo hiyo haiwezi kuepeka. Ukiona Mungu kagongelea muhuri mahali, ujue hiyo ukwepi.
Mm.
Ila sasa kuna yale mateso ya adui.
Mm.
Ndio hayo sasa ambayo Mungu akikukwamua hivi unasema asante Jehova.
Mm. Hebu tukumbushe kwanza hapo. Alafu tutaisikiliza na nyimbo hii. Maana unajua naiona kesho.
Nikukumbushe ipi?
Yaani unajua hiyo naiona kesho. Hebu mtazamaji kaa vizuri uone kesho ya Martha anavyoiona hapo.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba. Kesho ya neema iliyopangwa na Mungu. Hiyo.
Mtazamaji wa Kikaangoni, tayari tuko na Martha, tunaendelea naye. Umeuona wimbo wake ambao aliufanya Naiona Kesho. Mwenyewe anasema kwamba nyimbo zake nyingi huwa anaangalia connection na Mungu. Ndio maana akaitunga pia nyimbo Naiona Kesho. Anyway, maana unajua watu ambao wanakuaga wa kirohoni, naona wenyewe wanajiita wa kirohoni, wanaenda kirohoroho sana. Kwa nini huwa mna, maana watu wengi ambao mmeokoka huwa mnasema kwamba ina maana nini, ina maana gani pale mnaposema kwamba tuko rohoni?
Neno rohoni ni connection tu ya amani ya kiungu ambayo mtu unaisikia.
Mm. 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 Mm.
Rohoni kuna vitu Mungu ameweka ndani ya mtu ambavyo hata ukiwa unafanya vibaya, huo umeokoka au hujaokoka, kuna kitu kinasema.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nakwambia dunia nzima ni vile tu tunakipuuzia.
Mm.
Yaani chochote kibaya unachokifanya, chochote ndani unasikia kunaongea kabisa, yani kwamba hiki si sahihi, lakini unafanya.
Mm. Mm.
Sasa connection ina maana ni kukubaliana na kile kizuri kinachotakiwa ukifanye.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana
Martha, unatuhumiwa kwamba una dharau sana.
kwamba nina dharau.
Yaani ni mtu mwenye dharau sana. Ni tuhuma ambazo zipo, yani katika waimbaji anasema Martha ana dharau. Wewe sijui ushawahi kusikia tuhuma na unazungumzaje tuhuma hizi?
Kitu cha kwanza ni nimepata hiyo, lakini wewe umeniona leo
Mm. Mm. Mm.
na wewe unaweza nijua sasa kwamba Martha ni mtu wa aina gani.
Mm. Mm.
Hata mtangazaji, nikwambie kweli, kuna mazingira huwezi ya kwepa ukichagua kuwa mtu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza, mimi si mtu wa watu wengi.
Mm.
Mimi si mtu wa mawasiliano kwamba saa yoyote utanipigia, habari unaongea hapo, si mtu wa mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kitu cha kwanza, mimi nimechagua kuwa mtu fulani kwa sababu zangu, lakini si dharau watu wanavyofikiria. Moja, mimi ni mama wa kanisa, watu waelewe.
Mm.
Kwa hiyo vile unataka unipitie, si twende wapi, si huwezi nipata. Nielewe vizuri. Sasa kuna maisha yale mimi naishi.
Nakuelewa, yes. Mm.
Kweli mimi si mtu wa mambo mengi.
Mm.
Si mtu wa kusema mimi saa zote ni kweli mimi nakiri nina udhaifu ambao niko nao.
Mm. Mm.
Si mtu kwanza, mimi si mtu wa mahojiano sana.
Mm. Yes.
Mimi mtu anaweza akaja na kamera mbele yangu nikamkwepa.
Mm. Yes.
Si kwa sababu ni nini, kwa sababu pia mimi kuna vitu nimejifunza kwenye maisha.
Mm.
Kuongea kwingi kuna kuharibu ndani yake pia.
Mm. Mm.
Sio unaongea ongea tu mahali popote twende.
Mm. Mm.
Haya turuke hewani twende.
Mm.
Hujajua kumbe watakuuliza swali la kijinga ambalo litakushusha kabisa.
Mm.
Ni bora usiongee kuliko uongee alafu uharibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wengi mimi hawajanielewa, ni ukweli kabisa.
Mm.
Mimi si mtu wa company.
Mm. Mm.
Na ni kweli, na wengi wanaoniambia ninadharau ni waimbaji.
Mm. Mm. Okay.
Kuma Martha una maringo, wanaonisema hiyo tuhuma ni waimbaji.
Yes. Yes. Mm.
Lakini mimi si hivyo.
Yes.
Na kuna mmoja pia, kuna kipindi alikutana na mimi.
Mm.
Alipokutana mimi akasema, Martha, vile wanakuzungumza sio.
Yes. Mm.
Ni kweli kabisa.
Yes.
Kati ya mwimbaji ambaye huwa hana hata mawasiliano sana ya kuongea kwa simu, si tutoke, nitoke wapi mimi? Mimi siku niko naenda kanisani kwangu.
Kama mchungaji katika ubora wake.
Unanielewa?
Eh.
Sasa mtu mwingine anaweza asikuelewe katika mazingira hayo.
Mm.
Mtu mwingine anaweza asikuelewe kwamba huyu ni mtu aina gani akasema Martha anaringa. Ni kweli kuna mmoja alinipigia.
Mm.
Aliniambia, Martha, tunahitajika waimbaji mahali fulani.
Mm.
Nikasema mimi natoka na mahali naenda.
Mm. Mm.
Akasema tena niliambiwa kabisa wewe una maringo sana na utakatala. Afu mimi sasa nimeshazoea sai kwamba Martha ana maringo, Martha ana dharau.
Yes. Mm. Mm.
Kweli mimi sina maringo na sina dharau, kwa sababu najua wapi Mungu amenitoa kabisa.
Mm. Mm.
Ukiniona Martha halisi kabisa tukakutana, kati ya waimbaji wako vizuri, kwa sababu Mungu amenifundisha.
Mm. Mm.
Ni mimi.
Mm. Mm.
Haya, niambie mtangazaji wangu, mimi hapa nilipo,
Mm. Mm. Mm.
lakini kuna vitu huwezi kuepa. Ndio maana nikasema Yesu nifundishe kunyamaza.
Okay.
Mimi ni mama.
Yes.
Kwa mama yoyote huwa ana mazingira yake.
Mm. Mm.
Usitake muda wote tu nipigie simu twende.
Mm.
Takuwa ile sifa ya mama haiko.
Mm.
Kwa mimi si mtu wa simu sana. Kweli naongea hapa kabisa.
Mm.
Waimbaji wengi tunashindwana na mimi kwa sababu mimi si mtu wa kusema, uko wapi rafiki yangu? Twende. Si mimi.
Mm.
Na alafu mimi si mtu tu wa kusema kwamba, oh, sasa hapa saizi nikaojue wapi. Si mimi.
Mm.
Si mimi kwa sababu pia nalinda kuongea kwingi.
Mm.
Kuna uharibifu mwingi.
Mm.
Mimi nimechagua ni afadhali usinisikie miaka. Lakini Martha niko. Kwake kila mtu ana aina ya kwake.
Eh.
Mwingine anataka kila wiki aonekane.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio? Kila siku aonekane, leo katoka na hiki, leo kaongea hiki.
Mm. Mm.
Lakini mimi sitaki kila siku nionekane.
Mm. Mm.
Mimi niko hivyo.
Mm.
Yaani na sijawahi kuwa na mtu ni mtu fulani.
Mm.
Siko.
Mm.
Na mimi niko hivyo. Mtu asilazimishe niwe fulani.
Mm. Mm.
Ndio maana hata ukiniona mimi mara nyingi niko kawaida.
Mm.
Kawaida.
Mm.
Ni. Lakini hiyo tuhuma wananionea.
Kwa hiyo tuhuma ya dharau ni kwamba unasema haipo, ila kitu ambacho ndio yanasababisha watu waone una dharau.
Mazingira yangu. Mazingira.
Mm.
Kweli kabisa mazingira yale nakuwa nayo labda ndio yanasababisha waone watu na dharau.
Mm.
Lakini pia wakikutana na mimi wanajua Martha hana.
Mm.
Na kwa nini dharau mtu?
Mm.
Na kama ukipata kwa mashabiki sawa. Lakini ukiona unapata habari fulani kwa muimbaji, kuna kakitu hapo.
Mm. Mm.
Lakini mimi ni mtu Mungu amenifundisha tu na kueleza ukweli.
Yes. Mm.
Kati ya waimbaji ambao pia hawana mawasiliano sana, ovyo ovyo tu ni mimi.
Mm. Mm.
Lakini si kwa sababu ya nini. Mimi kwenye kila kitu nafanya napenda mipaka.
Mm. Mm.
Mipaka kwamba wewe sio unione tu. Mimi sawa ni mwimbaji lakini pia bado ni mtumishi ambaye nina maadili ya kwangu.
Mm. Mm.
Usinitake tu sasa twende sehemu fulani niondoke mimi. Mimi Sasa unaona ni watu wawili tofauti.
Yes, yeah. Mm.
Mimi hakuna sehemu nitasema niende nikafanyiwe mahojiano watu watakataa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini najua niko kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Watu wengi wakinitafutaga mimi hata YouTube hawanipati.
Mm. Ya, tukupati kwa kweli mimi nimepata tabu sana kukupata yani kwa kweli. Mm.
Hawanipati.
Mm.
Si kwamba mimi ni mdogo kiasi hicho kwamba mahojiano yenyewe watu hawanitaki niojiwe, niongee na Watanzania kwamba hawataki, hapana.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kuna vitu unaongea mwisho vinakuharibia.
Mm.
Nikipata muda wa kutulia mimi kwangu chache.
Mm.
Sipo nimesafiri.
Mm.
So nasafiri sana pia. Alafu ukianza kunifuatilia vizuri utagundua mimi naweza nikawa Kongo kesho, nikawa Burundi kesho, nikawa Zambia kesho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni mtu niko nivyo niko.
Mm.
Ukifuatilia vizuri hata kwenye Facebook zangu, kwenye peji zangu, hata posti zangu, ukikuta mimi nimesema saa hii niko Burundi.
Mm.
Haya, nimekumbuka kweli.
Mm.
Lakini kati ya waimbaji pia Tanzania wanaosafiri kwenda nje.
Mm. Mm.
Mimi pia niko, lakini si mtu yule wa kukumbuka. Sasa saa hizi na wataarifu naenda Burundi.
Mm. Mm.
Siko hivyo. Yaani si mtu wa nature hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wanisamee tu, mimi niko hivyo.
Mm.
Lakini Mungu amenipa jina. Hizo nchi zote nasema mimi nimeenda. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuhuma zile ni tu ni wanamuziki wenzako basi, lakini sio watu. Na watu kwa mfano mtu anapokutuhumu hivyo, waga unamjibu kipi kwa?
sasa kunituhumu, pindi nikipata hiyo kwamba mtu ananituhumu, ni wachache wataniambia mimi.
Mm. Mm.
Wataambizana. Sasa hata sasa kama jambo limetoka kwa huyu kwa huyu, utamtuhumu nani?
Huwezi
Naacha tu.
Mtazamaji KIKAANGONI, Martha alikuwa anajibu tuhuma yake ya kwamba anadharau. Amesema yeye hana dharau, ila waimbaji wengi ndo wanamtuhumu hivyo kwamba yeye anadharau. Okay. Ili mtu awe mwana wa Mungu anatakiwa aweje? Atembee vipi? Ale vipi kwa mfano? Avae vipi?
Swali zuri, lakini naweza nikakosa ufafanuzi sahihi kwa watu wengi, kwa sababu kila kitu si kila unachosema ni sahihi kwa watu wote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwana wa Mungu au mtu wa Mungu ni yule kwanza anafanya yale Mungu anaagiza.
Mm. Mm.
Mungu akisema acha hiki basi usifanye.
Mm.
Kwa sababu watu leo hii wanafanya afu wanasema ni majaribu. Anafanya kabisa anachojua hiki Mungu hataki. Yani majaribu yalinipitia.
Yes.
Nikiongelea kwa mfano watu leo hii, watu wanafanya uzinzi sana saa hii.
Mm. Yes.
Uzinzi, nikiongelea uzinzi, naongelea kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Iwe ni Mkristo, Muislamu, mpagani, wote wanajuaga zinaa ni mbaya, si ndio? Lakini watu wako wanaifanya. Niambie, ukitoka hapo useme majaribu. Kama ni majaribu, kuna sehemu nilikuwa nafundisha nikasema kama ni jaribu, mbona ukufanyia sebuleni?
Mm.
Kwamba umejaribiwa, umejikuta kwamba umejikuta umejaribiwa. Tangu nakuwa sijaiona mtu anafanyia sebuleni nikajua huyu anajaribiwa. Wote wanachukua.
Tunajua kwamba shetani anaweza kukupitia tu ghafla.
Anakupitiaje ghafla?
Mm.
Hakuna kitu kama hiyo kwamba atakupitia ghafla.
Mm.
Hakupitii ghafla.
Mm.
Anakupitiaje ghafla?
Asi ndio anasema shetani kanipitia.
Unaona kwa mfano kama hapo saa hii ukikaa na msichana pap.
Mm.
Sasa shetani ndio si ndio amekupitia shetani hapo sasa mmekaa.
Mm.
Kitu cha kwanza kama ni shetani amewapitia ghafla, mtafanya hapo hapo. Mbona mnainuka? Ina maana ukishaona mnainuka hapa.
Mm.
Nisikie?
Mm.
Ukishaona mnainuka hapa, mnatoka.
Mm. Mm.
Ina maana kitu cha kwanza ni Mungu amesema hiki kitu si sahihi kukifanya mahali hapa.
Mm. Mm-hmm.
Na ukishaona kwamba unaona hiki si sahihi, ukishaona tu kitu kimekwambia si sahihi kukifanya hapa, ujue ni cha gizani.
Mm-hmm.
Yaani ukiona tu kitendo cha kwamba unasikia huyu msichana ukalale naye, alafu mnatoka, ina maana ni kitu kibaya.
Mm.
Kingekuwa kizuri mngefanya pale.
Mm-hmm.
Ina maana akili yote imeshaongea hiki ni kibaya, tukafanyie wapi?
Mm-hmm.
Sirini.
Mm.
Sasa niambie shetani gani?
Mm.
Ina maana hapo kulikuwa na shetani na Mungu, ila ulichagua kumsikiliza nani? Shetani alipokuletea ile connection papu ufanye baya.
Mm-hmm.
Na kuna uungu uliongea.
Mm.
Hata mwizi anapoenda kuiba, ukitaka ujue anaelewa anachokifanya ni kibaya, anaingia kwa siri.
Mm. Mm.
Ina maana ingekuwa ni sahihi, asingeingia kwa siri, si ungeenda tu kama nilivyoingia hapa.
Mm.
Lakini ukitaka kujua ni kitu kibaya, anaenda kwa siri. Ina maana kila kitu kinafanya kwa siri ni giza. Kwa hiyo hamna, mimi sionagi kipengele cha kujitetea shetani.
Mm.
Kwa sababu ndani ya shetani hapo hapo na Mungu yuko hapo hapo. Watu wanatoka hapo huyo mbio huko waendako. Afu akitoka hapo yani hapo amempigia simu msichana mwenyewe, wamekutana, tukutane njia panda. Si tukutane wapi? Akimaliza tu shetani tayari alinipitia leo. Sasa hivyo ndio vitu mimi huwa nakataa. Na Mungu huwa anajua mtego. Yaani ukitegwa wewe saizi, yani ukitegwa Mungu anaelewa. Usipotegwa Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu hafichwi. Ndio.
Wewe kwa upande wako, wakati gani huwa unasifu, wakati gani huwa unashukuru na wakati gani huwa unaomba tu yani?
Mimi kwanza maisha yangu makubwa ninashukuru. Hata kuomba kwangu sana ni kushukuru. Sijui kwa nini napenda kushukuru zaidi kuliko maombi. Unajua ninapopeleka maombi nataka Mungu anitendee, si ndio? Maombi, maana ya maombi ina maana kuna ombi unalipeleka kwa Mungu, Mungu akusaidie. Ina maana ya kushukuru ni kushukuru Mungu kwa hali yoyote. Kwa hiyo mimi huwa napenda kushukuru. Muda wote mimi huwa nashukuru. Mimi hata ukinikuta kwenye gari unaweza ukasimama kwa mbali ukasema Martha hivi kachanganyikiwa pale. Lakini ukaona tu pale midomo inacheza tu. Inacheza tu. Inacheza tu. Ukasema huyu Martha anaongea peke yake, lakini mimi saa zote tu niko.
Uko ni maombi. Unakuwa
Yesu ni mzuri.
milioni 3. Makadirio tuseme, makadirio tuseme exact.
Mimi siwezi ongea kwa sahihi hapa. Tutakutana kwenye simu.
Kwenye makubwa. Mtazamaji, Martha anakwambia anaweza kuja kuhudumu katika harusi yako au sherehe yako yoyote. Sherehe yoyote unaweza kwenda kuhudumu.
Inategemea, tegemea na sherehe. Kuna watu fulani walipigia simu wakaniambia tunakualika kwenye nini, si sherehe ya nini mama kafa, kwenye nini sijui sherehe ya kumbukumbu, hey! Sama. Kwa hiyo pia nategemea, sio unaenda kukumbuka mambo ya misiba unipigie. Mimi siko kwenye mambo ya misiba. Mtu akishazikwa mimi kwangu amezikwa. Nasherehekea nini sasa? Kwa hiyo lazima mtu angalie nialike, si una kitchen party, una harusi, una send off, hivyo vitu. Si ndio? Lakini uniambie mimi tukasherehekea sijui tuna kumbukumbu ya mama yetu alikufa. Hamna. Mimi mwenyewe tu sijaifanya kumbukumbu huko za baba zangu.
Okay. Yeah, kwa hiyo inategemea unachagua.
Kitchen party nini ile?
Send off.
Hiyo.
Big party, harusi, birthday, kipaimara.
Nakuja, tuelewane tu. Tuelewane tu. Kijio tu.
Kwa hiyo swala la bure bure, wanasema bure bure waga ni uongo, yule hamna vitu kama hizo.
Nani anasemaga bure?
Watu wanasemaga mimi naimbaga tu namtumikia Mungu.
Nategemea labda pia inategemea na mtu mwenyewe.
Yaani anasema mimi nitakuja tu.
Mimi hamna, wala usiniite
Kweli, kwa sababu watu wanaona kama wanaamua kuwatumia kihivi.
La sivyo sitaendelea.
Sababu lazima tunataka si video quality, tunataka nini?
Alafu mtu huyo ataanza kusema Martha, yani ana jina lakini hana hata kitu. Huyo huyo. Umenielewa? Sasa nitaishia wapi? Kwa lazima kile Mungu amenipa nikilinde kwa mazingira, nikiheshimu.
Martha wewe anaitwa Janet Urio, anasema wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa. Mimi ni Mnyakyusa, mtu wa Mbeya, wilaya ya Kyela.
Kela kela.
Kyela. Kule kwenye bwabwa tamu tamu.
Tugo nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kinyakyusa mnasemaje?
Kyela tufigwege. Nimepatia.
Hapo mnapiga nanga.
Kyela tufigwege. Amen.
Hapo atufigwege. Sio atufigwe ni atufigwege ni vitu viwili tofauti.
Yaani Yesu asifiwe.
Okay. Hebu tuambie mahusiano yako na Rose Muhando na Bahati Bukuku na waimbaji wengine yako vipi?
Yako mazuri. Tunaishi. Sema tu ndo ule muda wa kuonana sasa. Ndio unakuwa labda kwa sababu huyu mara yuko huku, huyu yuko huku, lakini tuko vizuri. Hata juzi tulikuwa huko kwenye huduma, tukakutana na waimbaji wengi, tuko vizuri.
Umewahi kufikiria kufanya kolabo na Rose Muhando?
Bado sijafikiria. Sijafikiria sana. Lakini pia ikitokea chance ya kufanya, tunafanya. Kwa sababu kila kitu hatufanyi kwa sababu tu nataka kufanya. Unafanya kwa sababu kuna connection ya kufanya pamoja.
Kwa nini?
Kwa sababu watu hamwezi enda msipopatana. Na kwa nini mnafanya collab? Collab si kwamba tu twende tukaimbe kwa sababu tuna sauti, hapana. Lazima kuwe na connection ya kile kitu mnataka kifanya ili kifikie watu. Ni hiyo tu.
Okay. Wali au chips?
Vitu napenda vyote hapo.
Kimoja kati ya.
Vyote yani. Yani wali na chips mimi sawa.
Chagua kipi cha kwanza?
Hapo. Ndio maana nikasema vyote.
Wali au ndizi?
Ndizi nazipenda lakini wastani. Wali na chips.
Kule mule mule. Wa nyumbani. Nini Martha, uliwahi kutumiwa kwamba uliacha shule ili tu uimbe muziki?
Mimi
Yes. Sijui tuhuma hizo unazizungumzia.
sijawahi zisikia, ila ndio nazisikia hapa. Ila kwenye maisha yoyote kuna vitu huwezi kuepa. Hapa ndo nazisikia kwamba sasa sijui wakati huo nimeacha nikiwa form ngapi au darasa la ngapi, ili nijue hizi tuhuma zinafaa kujibiwa au hazifai. Walisema nimeacha nikiwa darasa la ngapi?
Yaani kwamba uliacha shule uende kwenye muziki, sikumbuki, ni sehemu ambazo tetesi ambazo zimewahi kuzungumzwa.
Hapana. Siwezi acha shule nikaimbe muziki hata siku moja. Na hapa ndio nazisikia. Ila kuna wakati ambao ukishakuwa mtu fulani kuzungumzwa ni lazima. Basi.
Unaamua kuiacha tu. Na baada ya kumaliza shule zako za shule ndo ukaendelea kwenye music.
Yaani mimi nimesoma mpaka pale Mungu aliona hapa hapa mwanangu usome. Kwa hiyo nilipotoka hapo, maana mimi nilikuwa naishi Makambako, nimeishi Makambako kidogo na mama yangu. Niliposoma mpaka pale ambapo Mungu alisema hapa mwanangu panakutosha. Tukahamia hapa Dar es Salaam na mama yangu. Basi hata sikujua nitaimba, hata sikujua, tukaishi miaka. Baadaye nikaendelea. Lakini kuacha shule niimbe, kwa sababu mimi sikujua kwa umri wangu pia sikujua kwamba nikiimba nitapata pesa. Mimi niliimba, yani tofauti na saa hii wengi wanaimba wanajua kuna pesa. Mimi wakati ule umri wangu nilikuwa naimba kwa sababu napenda nini?
Kuimba.
Pesa nikakutia humo.
Okay. Ni kweli uliwahi kupitia maisha ya ufanyakazi za ndani?
Hapana, ila nimekaa na watu. Nikizungumzia kukaa kama au si ndio hivyo?
Yes.
Ila mimi nimekaa na watu tofauti. Nimekaa tu. Wakati nakumbuka wakati niko hapa Dar es Salaam, wakati ndio tumefika na mama yangu, kuna dadangu mmoja huwa wanaelewana sana na mama. Mimi nilikuwa sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi.
Yes.
Nakumbuka nilianza kukaa naye, nikakaa naye kama mwaka. Basi nikarudi nyumbani. Ila sikujua mimi kama nilikuwa nafanya kazi, ila nimekaa na watu pia.
Kwa hiyo sio haijakukuta wewe.
Hapana.
Lakini kuna nyimbo yako ile na ulionyesha kitu kama hicho, nahisi watu wengi walihisi ya
Wafanya kazi. Ile kitu nilionyesha kwa sababu ni halisi kabisa ya maisha watu wanawatendea watu. Kwa ule umri wangu nikasema ili ujumbe ufike vizuri niigize kama house girl ambaye kila ninachofanya bosi aone. Ndio nikacheza vile.
Beatrice. Beatrice wakati anatoka yalizuka maneno mengi. Ulituhumiwa kwamba ulikuwa unabania kipaji chake. Ukatuhumiwa kwamba yeye alikuwa anataka kutoka lakini wewe humpi support yoyote. Yaani kwa sababu ulikuwa umeshawahi kuwa hapo. Maana nakumbuka Beatrice kuna ile kwa Neema, nakumbuka wimbo wake wa kwanza mimi nakumbuka kuona kwa Neema. Lakini baadaye watu wasema Beatrice ndugu yake Beatrice, baadaye tukija kuona mkafanya nini niko hapa. Lakini huku nyuma ilizungumzwa kwamba ulikuwa unambania asitoke, fanyaje asivuke na yeye akajulikana.
Asivuke naye.
Tuhuma hizo unazungumzia vipi?
Hapana.
Naamini tuhuma hizo umewahi kuzisikia.
Nimezisikia, lakini kadri unavyoishi Mungu anakufundisha vitu vingi. Yaani yule ni mdogo wangu tu na atabaki kuwa ni mdogo wangu.
Yes.
Na kitu ninachokijua mimi, kuimba leo Bite Injili, sababu kubwa ni mimi. Na mimi ndo najua, siwezi ifafanua, lakini Bite kuimba Injili, yani pale sababu si kwa sababu namtungia nyimbo watu wasielewe vibaya kwamba namtengenezea nyimbo, lakini najua sababu ya kuimba ni mimi. Kwa sababu mimi ndio lango. Yani mle napita, mdogo wangu amepita na inanibariki sana. Lakini unajua watu mkisha kuwa familia moja mnafanya kitu kimoja, lazima watu watazame kwa mtazamo, watafute tu vitu fulani. Lakini mdogo wangu anaimba. Niseme ukweli. Yaani kwa kile kipaji kiko kwa yule mtoto, siwezi sema nazuia. Yaani kuna vitu hata ukizuia utaonekana mjinga. Umeelewa? Kwa sababu yule binti anaimba, yule mdogo wangu anaimba kuliko mimi, unajua. Tukiangalia watu wenye kuimba, mdogo wangu anaimba. Sasa ukizuia eti useme oh usitoke, utajitesa bure. Umenielewa? Utajitesa bure, lakini kitu cha msingi ni kwamba hata kuimba Bite ni mimi.
Lakini hizi tuhuma zinatoka wapi?
Hizo
Kwamba ulikuwa unambania.
sijajua zinatokana na nini, sielewi. Lakini ni sawa tu. Huwezi kwepa.
Okay. Kwa sababu Martha alitoa kwamba kwa neema, amini ni kwa neema ile nyimbo yake, lakini akatoa pale na isa ilikuwa ni album kabisa, Bite.
Bite.
Ukaja ukamshika mkono baada ya kuwa ameshatoa kwa neema, ndo mkafanya Niko Hapa, ambao mlifanya yote ni kama ni collab, wote wawili mlifanya. Why kule kumshika mkono katika albamu yake ya kwanza ukaja mkaamua kufanya?
Mwanzo, sikiliza, mwanzo wowote ukianza, yani ukianza kitu pap, na yule alikuwa anaanza, nisikie vizuri, yani ule mwanzo wake tu, ukiona kitu unaanza alafu mbele yako kuna aliyekutangulia, ukianza tu kuna watakao kushika mikono. Umenielewa? Hao watakao kushika mikono inategemea ni nini wanakusemesha. Nini wanakusemesha na nini wanakushauri. Umenielewa vizuri? Kama nilivyosema, mimi si mtu wa mimi wanatuliaga hivi kwanza. Nikitulia hivi
Unaona anapoelekea elekea.
mimi huwa naangalia tu mtu mwisho wake ni upi na anaelekea wapi.
Yes.
Wakati mtu labda amekuwa mtu fulani, usilazimishe umfanye mtu fulani. Umenielewa?
Yes.
Kwa sababu neema watu zinatofautiana. Umenielewa? Sasa mdogo wangu alianza na kabisa, tena ni mwanzo wake mzuri. Na anakoelekea yule mtoto ni mbali kuliko. Kwa hiyo alipoanza, wakati anaanza, chance ya mimi kuimba kwenye albamu yake ikawa ni ngumu. Umenielewa? Ikawa ni ngumu, mimi mwenyewe mara niko huku, mara niko huku, narudi ameshamaliza. Umeelewa? Hata hii aliyotoa ya pili, albamu yake ya pili pia nilitaka niimbe, nimesafiri, imeisha. Kwa hiyo nikakosa ile, lakini naamini hii ya tatu atakayoifanya na mimi nitakuwa hapo ndani.
Lakini nilikuona ndani kwa karibia katika video zake ile ya Mungu Umenihurumia, nilikuona mle ndani hiyo ukicheza cheza, na sikumbuki kama nimekuona nyingine, lakini nimekuona dhahabu hii
Hiyo tu. Siko.
haupo kule ndani. Niko Hapa iliwaingizia kiasi gani cha mkwanja?
Niko Hapa imekuwa baraka. Kwa sababu baada ya Niko Hapa, kitu cha kwanza mdogo wangu ndipo akapata gari pia.
Okay.
Umenielewa?
Hallelujah.
Sasa hapo ndo unajua dada ni dada tu pia.
Yes, yeah.
Baada ya Niko Hapa mdogo wangu pia akapata gari, tukapata pesa zile zitukimu, tukaendelea. Yesu ni mwema.
Kwa hiyo ikawa ni baraka tele tele tele.
Ni baraka tele.
Endelea hapo.
Kwa sababu Mungu kuniweka mimi kutangulia kwa Bite, ina maana kuna vitu pia nimetangulia.
Yes.
Na aendako mdogo wangu ni mbali. Ni mbali.
Lakini anakuambia okay.
Na tutafanya albamu pia pamoja. Nyingine tena.
Anakuambia atafika salama. Ameolewa na Joakim. Unamzungumziaje Joakim?
Ni mume mwema, mume bora, mume mzuri ambaye Anapambana kuona mke wake wapi anafika.
Ala ni video director. Kwa nini hufanyi naye kazi, unafanya kazi na watu wengine? Kwa sababu labda niko hapa tu ndo mmefanya na yeye Joakim, lakini naiona kesho na nyingine sijakuona ukifanya na yeye. Au alikuwa bado wakati huo?
Bado alikuwa jaji, kwa sababu hata ile wakati tunafanya ile bado mambo yake yalikuwa si hata wakati nafanya naona kesho bado. Kwa mimi
Ndoa ilikuwa haijakuwepo.
Nilipomaliza ndo naye akawa amejijenga sasa kwa vifaa, kwa kamera nini. Basi lakini hizo zingine tutafanya.
Kwa hiyo inayokuja tunaweza tukaona mkono wake.
Nitaona.
Leo kweli ama tu umetudanganya?
Nitaona.
Leo kuna lile swali letu la 10 mara 10, ukijumlisha 6 toa 32, watu wameanza kujibu. Huyu anaitwa Priva Shirima. Priva Shirima ameandika 08. Priva Shirima, hiyo utakuwa umekosa. 08 kweli? Mwingine anaitwa Valencia E Kilakala anasema 74. Baraka Swai amesema haiwezekani. Amnene mjasiriamali Mwangigo amesema 74. Maureen Shikanga amesema 74. Amos Komba amesema 70. Baraka Swai amesema 70. Sasa jibu ni lipi? Endelea kupiga mahesabu tena utuambie jibu sahihi. Maana watu wengi mtu ametoa majibu yake sahihi. Mtamsaidia Martha. Maana
Kwani jibu unatafuta jibu sahihi kwa hao au mimi ndio nichambue hapo hapo?
Una masaa nayo uweze kufikiria hapa jibu sahihi.
Nichambue katika hayo. Kwamba naweza ikawa labda 74.
Kwa sababu umeona ime nani, mtu imerudia mara nyingi nyingi.
Unakisia tu alafu unajikuta umepata.
Unajua.
Yesu ni mwema.
Okay. Black Mima anasema nzuri mwenyewe, anaongea yote ya Kinyakyusa lol. Unaona amesema kera kwetu kabisa Ipinda. Naona ametilia na msisitizo. Huyu Jacqueline Osanga anasema mimi naipenda sana wimbo wa Ijue Kesho Yangu.
Naiona kesho.
Naiona kesho itakuwa ni kesho. Huyu anaitwa Abneli anauliza yule Beatrice Mwaipaja na wewe mmezaliwa baba mmoja na mama mmoja?
Baba mmoja na mama mmoja. Yaani nilipozaliwa mimi yeye akafuata.
Yeye akafuatia. Maana Beatrice naye naona sasa hivi mwili umekuja kuja.
Unajua tena mabadiliko.
Maana naye wewe wakati mnaanza mlikuwa wembamba wembamba vile. Na yeye sasa hivi naona amekuja na mwili. Neema.
Alipojifungua tu akaongezeka mwili.
Au sababu ni kujifungua, maana na yeye labda uliongezeka baada ya kujifungua.
Sasa unajua ningekuwa kwa sababu ya kujifungua alafu uko na ile kichwa nayo haijatulia.
Yes.
Si unakonda tu haraka.
Martha, mbali na Kinyakyusa na Kiswahili, lugha gani nyingine ambayo unazungumza?
Yaani mimi bwana English kidogo kidogo. Yaani kidogo kidogo hata usiniulize hapa. Hivi sasa hivi yaani kidogo kidogo hiyo usiniulize.
Baadhi ya maneno.
Yaani ile kidogo kidogo ile ndio niko najifunza hivi ili na mimi siku moja nikitoke.
Kuna ile yes no, yes no, yeah.
Yeah. Okay. I'm good. Yesu ni mzuri. Unajua watu hawajui kule Mungu anatoaga.
Yes.
Utamwona tu mtu mbele hapo. Mimi hata nashangaga watu wanadharau watu.
Yes.
Mungu, watu wametutoa mbali. Hatuwezi tukaanza kueleza hapa kule Mungu ametutoa. Lakini kila mmoja ana story ya Mungu. Nimeamini Mungu afanikishi msomi sana au asiyesoma sana. Ila Mungu kwa wakati na majira anamuinua yeyote.
Okay.
Kwa hiyo kama English yenyewe kidogo nitajua Kifaransa.
Utajua. Pole pole.
Sio leo mpaka hii huko ikamilike. Mpaka hii ikamilike, hii ikae level. Hiyo nyingine itafuata sasa.
Okay.
Lakini Mungu ni mwema. Kinyakyusa nacho kidogo kidogo, si sana.
Hujakulia sana kule.
Si sana.
Cha kubahatisha.
Martha, wakati unaanza wimbo kabla hujawa maarufu sana, inasemekana watu wa Mbeya wengi huwa mnafuatana pale mlipo, sana sana kwenye masuala ya imani, kwamba unamjua labda mtu fulani yani yuko huku lazima utamfuata. Uliwahi kuwa unaabudu kwenye kanisa la Mwansasu Ubungo? Kwa nini
Mimi kwa Mwansasu sijawahi kuwa mshirika wa kuabudu. Ila nilikuwaga naenda kuimba. Sijawahi kuwa mshirika mahali pale kabisa kabisa yani. Japo wengi kwa sababu walikuwa wakiniona pale nikiimba, Mwansasu pia akiniita, wanafikiri naabudu pale, lakini sijawahi abudu pale. Na siwezi enda sehemu kwa sababu Mnyakyusa yuko.
Kwa mbali tone zako zinataka kufanana kama na Mwansasu. Kwa nini? Yaani tone zako zinataka kufanana kama na Mwansasu.
Yeah. Naelewa.
Kwa nini?
Sababu kubwa ni kwanza, kati ya uimbaji nilikuwa napenda wakati mdogo mdogo vile ni Mwansasu. Nafikiri hiyo ndo sababu ikaleta connection ya mimi kufanana na Mwansasu. Lakini sina kitu kingine, ila ni kweli kuna toni fulani iko ya kule nyumbani.
Unaamini kuna wachungaji feki?
Mahali popote popote uharibifu huwa upo. Yaani usione hivi Mungu, usione kitu cha Mungu mahali popote kina upinzani. Unaona saizi kuna vyama, kitu chochote lazima kiwe na, ndio maana hata leo mimi niimbe vipi, si kila mtu atanipenda. Na si kila mtu atapenda eti Martha kwa sababu anaimba basi, hamna. Ndio maana niko mimi, yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani. Kwa hiyo feki wakiwepo, ina maana wako kuwakilisha ufalme wa giza. Kwa sababu chochote kizuri lazima kiwe na upinzani. Ina maana unapoona feki wako, ina maana wazuri wako. Sasa hawa feki wanasimama kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumeza nguvu ya hawa wa kweli. Na hawa wa kweli wanasimama kwa ajili ya kupambana na hawa waongo. Ila utofauti unapokuja ni hapa, akili za mwanadamu kwa haraka zinafuatiliaga habari za wabaya kuliko habari za wazuri. Sasa na saa hii nimeongea sana hapa, nikiongea kamoja tu ambako nikateleza bahati mbaya ako
Umeshawahi kukumbwa na skendo yoyote?
skendo. Inategemea, sijui sasa, labda nyinyi huko ndio mniambie tulisikia skendo, kwa sababu siwezi nikajisemea mwenyewe, labda mlisikia skendo gani, lakini skendo kama skendo sijui,
Au skendo gani wewe kwako ambao unaona ilishawahi kutokea ukaona ni skendo na ikakuumiza sana?
sijaipata bado, sijui kwa waliopata.
Hiyo haijawahi kutokea kwako. Nini hili jibu utajibu moja moja kati ya hili. Ipi bora kwako? Ipi bora kwa unavyo wewe? Ndoa au kuwa bachelor?
Ndoa. Ndoa ni kila kitu. Ndoa, watu wengi wanaona ndoa ni kama mzigo, lakini ndoa ni kitu chema sana, kwa sababu sitaitwa mama, labda niwe mwizi wa kuzaazaa tu huko. Sasa kila mtu na vile ameamua.
Okay. Simba au Yanga?
Mimi sijuagi hata, mimi naonaga tu kuna Simba. Naona tu kuna Simba pale, Yanga ikishinda hii inashangilia, ikishinda hii inashangilia, basi.
CCM au Chadema?
Hamna, sina.
Huna?
Ila nakumbuka zamani wakati nakuwa, wazazi wangu walikuwa cha nini hiyo nini? TLP. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwaga wazazi wangu TLP ya Mlema,
Na wakati TLP.
nikawa TLP. Lakini ukiniuliza kwa hiyo mimi yeye mimi yoyote
Unapiga kura lakini.
kwa napiga.
Martha, unadhani wewe ni mrembo?
Mimi sasa inategemea na urembo. Inategemea, unajua urembo inategemea na mtu. Labda na mimi ni mrembo hivi hivi. Lakini nafikiri kwa yule baba niliye naye Ndio mrembo wake.
Wewe mtazamo wako wewe. Unadhani wewe ni mrembo?
Mtazamo wangu? Mimi si mbaya. Niko mzuri mzuri tu.
Kila mtu anajizungumzia vile, wanasema unajizungumzia wewe. Kuna utofauti gani wa kile ambacho ulivyoanza kuimba sitokata tamaa, sitokata tamaa, tusikate tamaa na sasa hivi ambavyo mbingu zinafunguka.
Tusikate tamaa,
Una utofauti wako unaoona upi wewe kwako? Yaani kiujumla.
Utofauti ninaouona mpaka sasa, yani kuandaa albamu au namna ya jumbe zangu vile zinaenda, utofauti upo. Naweza nikaongea vitu vingi, lakini ukisikia kazi mpya utajua. Utajua utofauti ambao Mungu amenipa. Utajua.
Ulichowahi kusingiziwa afu kikakuumiza kinoma?
Ulichowahi kusingiziwa, ngoja nikumbuke. Aha. Nakumbuka siku moja wakati niko kanisani kwetu, kuna siku moja wakaniambia, nilikuwa nimepanda kuimba kwaya. Nilipopanda kuimba kwaya wakaniambia, wazee wale wa kanisa wakaniambia teremka. Sasa walivyoniambia nikawauliza sababu ni ipi? Wakaniambia umekutwa kwenye mazingira tata. Sasa nikasema sasa haya tata ndio yapi? Nasema anyway, kwa sababu sasa tata na wenyewe hawaelezi tata ni nini. Ila niliumia sana. Kwa nini wanishushe pale mimi nimepanda kuimba? Nikasikia ni hatari sana. Lakini katika yote Yesu ni mzuri.
Utata ukawekwa wazi baadaye.
Au kuwekwa umekutwa kwenye mazingira matatanishi.
Mpaka leo kinakuumiza hicho kitu.
Yaani nikabaki ndio kuanzia hapo nikaachaga kwaya.
Kaamua kuimba peke yako.
Ilienda, ilichukua muda.
Okay.
Baadaye wakashangaa mimi ndio Mwaipaja wa leo.
Hebu imba wimbo wowote wa Rose Muhando unaofahamu.
Wa Rose Muhando niimbe. Tabus. Niimbe upi ambao watu wengi wanaufahamu vizuri? Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia mikono yangu. Wando au niimbe nyingine?
Wakumbushe kwa watu na wengine tuone. Tunataka kujua kama kweli unazisikiliza nyimbo za Rose Muhando.
Nasikiza sana. Unajua sasa Rose ni mtu wa mbio. Kwa hiyo najipanga vizuri.
Ili kumkamata.
Kwa lazima nijipange ili ni connect.
Utamu wa Yesu.
We hiyo siimbi. Ile hizo mbio siwe. Kuna ile tabasamu la mamba, ufurahi kuona mawindo. Tumia akili yako vizuri. We simama, jipange sawa sawa. Inatosha, nimejitahidi.
Umejitahidi sana. Maana mbio zilikuwa zinakuacha. Chakula gani ni kigumu sana kwako kupika? Yaani hata ukifikiria kupikaga unaona chakula kigumu sana kwako.
Yaani kigumu sikipendi au kigumu tu kupika.
kupika, yani Yaani waga kinakuzingua sana ukipika yani. Hata ukitaka kupika yani unajipanga kweli kweli.
Kitu ambacho sielewagi hata mapishi yake yanakaaje. Kuna mboga fulani wanaita mnafu. Yaani nawazaga hii mboga inapikwaje ili iwe nzuri. Nafikiri wengi wanaifahamu.
Wanaifahamu, yes.
Mnafu. Mchungu mchungu. Yaani nawazaga hii mboga. Kwa hiyo siwazagi yani. Maana naona sielewi yani. Vingine hivi napika.
Umewahi kuhongwa?
Kuhongwa? Kivipi sasa?
Yaani sijui vyovyote, yani kwa umewahi kuhongwa nini?
Sijawahi.
Rushwa labda, umewahi kuhonga rushwa? Yaani mtu labda akaja akakuhonga kitu tu.
Ili nifanyeje sasa? Unajua hongo huwa inaambatana na tukio.
Inawezekana kwa namna moja ndio kauza umewahi kuhongwa in general.
Hapana.
Hujawahi kuhongwa.
Tusilolijua kuhusu Martha.
Wasilojua kuhusu Martha. Siojua kuhusu Martha. Martha ni mtu aliishi maisha magumu sana. Sana. Martha ni mtu aliyefikishwa hapa kwa neema. Naongea hivi kama ushuhuda tu kwa wengine. Wengi mmeniona nikiwa hivi, lakini hamjui jana ya mimi. Martha ni mtu ambaye Mungu ni kila kitu kwake, kwa sababu hatua ya Martha ni Mungu kasimama. Asante.
Hilo tu tusilolijua kuhusu Martha.
Martha.
Tukiwa tumebakiza dakika chache za kumalizia, unaweza kuendelea kutupia maswali yako, lakini napenda kukumbusha tu kwamba kwa buku tu unaweza kupata Instagram bure Martha, ukatupia yale mavideo yako manini manini yale na haya mapicha ya KIKAANGONI.
Nitaweka mimi.
Ukishajiunga na kifurushi kutoka Vodacom, yaani chochote cha kuanzia buku unaweka free.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Instagram unaipata free. Kumbuka Vodacom walishakupa Facebook free, Instagram free, unakinua kile kifurushi hapo. Sasa ukinunua pindua pindua zaidi, haya mavideo yote ninayokupa unaweka yote free.
Sawa sawa.
Yale yote watu wanao post sijui mtu yuko live sijui ni nani nani na nini, yani wewe unaona free. Yani MB zako zile zinakuwa ziko tu kule za pindua pindua zile unafanyia mambo mengine, unit zako zile za pindua pindua unafanyia mambo mengine.
Sawa. Sawa.
Vodacom inakwambia yajayo yanafurahisha kama hivi. Mimi na wakati huo napenda sana ile Niko Hapa. Ni mmoja kati ya wimbo ambao ninaupenda. Lakini tukiwa tumebakiza dakika chache, nataka labda uwaimbie watu kidogo Niko Hapa.
Sawa.
Niko hapa.
Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa Baba na kungoja. Niko hapa. Niko hapa Yesu. Niko hapa. Niko hapa mimi na kungoja. Niko hapa. Nimejaribu kusema na watu, watu wameniacha. Niko hapa. Inatosha.
Mbona kama umeikatisha haraka haraka?
Nimejaribu kujitetea sana, nimeshindwa Baba, niko hapa. Inatosha.
Kaamua kumtambulisha. Tazamaji KIKAANGONI, wimbo nitauweka utaumalizia malizia huko mwishoni. Lakini hiyo alikuwa ni Martha anakuimbia Niko Hapa, wimbo ambao alifanya na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Lakini naamini watu wengi pia waliweza kumtambua Beatrice kupitia hii Niko Hapa. Kwa sababu ile Kwa Neema ndio alitoa albamu ya Kwa Neema ambao waliweza kumjua wakati walikuwa wachache, lakini Niko Hapa ikamweka hapa. Baadaye akatoa Mungu Umenihurumia ikamweka juu juu zaidi.
Sana.
Na sasa hivi ana wimbo wa Dhahabu.
Dhahabu.
Naona viwango kwa viwango vingine anazidi kupanda.
Yesu anainua watu.
Labda tukimalizia kitu wimbo watu watausikiliza pale mwishoni tukiwa tutawaachia wanaweza kusikiliza. Unasikiliza Bongo Flava?
Sijawahi fungua redio au TV sasa saizi nasikiza Bongo Flava, lakini unajua mazingira yote, vyombo vya habari nini, miziki yao mikubwa nini nini.
Bongo Flava.
Kwa hata ukipita tu, hata kama hutaki utasikia tu. Hata kama hutaki, ukipanda basi utakutana nayo. Tunasikiza kwa njia hiyo, lakini si mzingatiaji kabisa na si mfuatiliaji.
Lakini unawajua waimbaji wa Bongo Flava?
Nawajua majina.
Kama nani?
Diamond,
Mwingine
Alikiba,
wa kike?
JD.
Kama unaweza kufanya collab na msanii wa Bongo Flava?
Hey, itaanza wapi? Wapi? Haiwezekani na haitawezekana.
Haiwezekani. Hata kwa mfano
Kwa sababu ni watu wa aina tofauti. Taimba nini?
kama wimbo wake ukiwa ni wa ujumbe huo wa nani?
Unajua utofauti unapokuwa, mimi siimbi sanaa.
Wa inspiration?
Yaani si msanii, mimi namsema Mungu ambaye ndio halisi, ambaye ndio ameshikilia kila kitu. Sasa usanii ina maana ni unatunga tu kitu ambacho sicho, ukifanye ndicho. Kwa hiyo haviwezi enda.
Huyo ndio Martha. Martha Mwaipaja. Mtazamaji wa KIKAANGONI, tunamaliza KIKAANGONI kama kihivi, lakini Martha atatuaga na wimbo wake mwingine hapo nitakwambia. Napenda tu kukumbusha kwamba ulikuwa nami Barnabas Mkongwe nikiwa na Telesfori director wangu, Fatuma Muna producer wangu wa show. Katisha sana. Asante sana kwa kuitazama KIKAANGONI. Nilikwambia wimbo wa Niko Hapa na nitakuacha nao wimbo wa Niko Hapa. Ni uangalie kidogo alafu picha picha na Martha utaziona baadaye kwenye page. Lakini Martha pia ana Instagram, unahitaji Instagram yako?
Yaani mimi labda niwaambie tu kwamba wanitafute kwenye page yangu Facebook.
Kwenye page yako ya Facebook, yes. Ya Martha ni mtumiaji mkubwa wa page na amekuwa akizungumza na watu wake kwenye page. Kwa hiyo ukiingia hapo hapo kwenye Facebook, page yake inaitwa Martha Mwaipaja.
Mwaipaja.
Unaweza ukazungumza naye, aga naonaga akitoa mafundisho nini. Vijana mnaweza mkafundishwa na mkaamua kufuata njia za Martha. Niko Hapa ndo wimbo ambao tunakuacha nao mpaka Jumatano ijayo tena. Ulikuwa nami Barnabas Mkongwe. See you.
Asante.
Asante sana.
KIKAANGONI imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.